Nilikuwa napika hapo, akapita, nikamwambieje, wewe Jose, kwa nini unakuwa na tabia mbaya mume wa mtu lakini haujiheshimu? Kwa nini mimi unanitaka mimi sikutaki, alafu unanitangazia vibaya, unaniambia mimi umetembea na mimi? Yeye akaniambieje, kwa hiyo una uhakika? Nikamwambia hivi, uhakika ninao. Mimi nikainama, akanivizia, akanipiga ngumi za mdomoni, nikaanguka chini, ndo nikapiga kelele. Watu wakaja hapo, kanipiga hapo, damu zikavuja, watu wakaja, watu wakaja wakamshika. Walipomshika, kumbe bado anaendelea na visa, nataka kuendelea kwa nini kunipiga. Nga watu wakanibeba wakanipeleka sehemu nyingine pembeni. Nikasema mama nakufa. Mara dada akafika. Dada alipofika akasema, wewe kwa nini unampiga mdogo wangu? Kwani kakukosea nini? Hadi unampiga kiasi hicho unamuumiza. Twende kituo cha polisi. Tukaenda kituo cha polisi. Kwanza tukaanzia hospitalini, tuvaanzia hospitalini wakakataa, ndo tukaenda kituo cha polisi. Nimetoa maelezo, alafu walivyomaliza ndo wakaniambia hivi, nenda kwanza hospitalini kwanza kwa sababu umeumia sana. Nilipofika hospitalini pale wakaanza kunisafisha safisha, kidonda kilikuwa nini sana, kilikuwa kina damu sana, nimeumia sana. Nimaliza hapo nilikuwa siwezi hadi kuongea huku katika nini, katika taya huku nilikuwa siwezi kuongea.
Taya.
Kisa kikubwa alikuwa ananitaka huyo mbaba huyo, alafu ni mume wa mtu, wanawake wawili, lakini ajiheshimu. Mtu unamheshimu kama kakako, lakini yeye mwenyewe ajiheshimu. Yani ni sana, mimi namheshimu kama kakaangu, lakini yeye anitaka kinguvu, ndio maana alinivizia akanipiga hivyo. Alafu anajitapa kwa watu, anawaambiaje, nimemkomesha huyo. Yes, anajidai sana huyo Jeni, nimemkomesha huyo Jose huyo, ndio hivyo anavyojitapa. Ina maana alizamilia kuning'oa meno yote, nadhani hata kuniua alizamilia meno ya mbele haya, sababu jana nililia sana, jana yalikuwa yameshuka. Walivyokuwa wamenishona nyaya zilikuwa zimenini, zimeachia. Leo nikarudi tena wakanirekebisha tena, wakanifunga tena,
Wamekushona, wamekuwekea wewe?
wameniwekea waya, wamenishona, nina waya
Kwa ndani ya taya au?
kwenye meno kwa juu huko. Sio jana, kwa vile nilikuwa na hasira nilivyokuwa nimemuona mimi, nilimuona alafu alikuwa anajitapa kwa watu, nilivyomuona nikawa na hasira, nikawa nalia. Ndio maana meno yalikuwa menini, zile nyuzi zilikuwa zimeachia. Sababu huyo mkaka huyo mjeuri sana hapa mtaani, yani anatangaza sifa mbaya sana, ndio maana tabia yake sio mzuri, aliziki na wake zake. Yani yeye akikutongoza ukimkataa anajitangazia kwa watu. Yule nimetembea naye, yule nimetembea naye, mimi nikamuita kiustaarabu tu. Angekuwa mtu mwelewa angenisikiliza, alafu akasema subiri nimsubirie nani? Nimsubirie dada. Ila yeye alijichukulia sheria mkononi, akaniadhibu mimi muda mrefu.
Sio huyo, hadi mimi mwenyewe hapa. Sio huyo shoga yangu, mimi mwenyewe hapa. Si unajua sisi wenye vikao vya pombe. Mara kaja akatukuta tumevaa tumependeza, tunakaa pale unakunywa, tunakunywa, tunakunywa, tunakunywa. Sasa akishamaliza hivi anakuuliza twende. Unamuuliza wapi? Wewe una mkeo na sisi hapa majirani. Na jina langu unaniita jirani, si jirani, si jamana, si jirani bora. Eh? Sasa leo hii inakuwaje ndugu yangu unaniita mimi twende tukalale? Huo unakuwa si ungwana. Ukimkataa mimi kwa siku atakukata kama ukinipiga mimi wewe utajua ndugu zangu. Ni kawaida yake, ni kawaida yake. Yaani akishakunywa pombe tu.
Yupo mwingine jirani tena hapo. Yupo mwingine nyumba ya pili naye kamtangazia mbele kwa mume wako, nimetembea na mke wako.
Naye kamtongoza kwamba nimetembea na
Yaani huyo Jeni huyo anajishaua sana. Anitaki mimi na kumika bila moja naye. Mimi kabila huyo ni nanili, ni Mkuria, sisi Wajita.
kabila gani sasa?
Sisi tunamheshimia tu kwa sababu watu wa bara wote si ndugu tu. Ananiambiaje? Nimemweza. Kama nimempunywa punywa atamtongoza nani? Yaani nimemfanya makusudi huyo Jeni huyo.
Mimi nasikitika kitu kimoja, umesikia? Mtu ameshamuumiza mtu, lakini utu hana, ubinadamu hana. Hata kuja kumsalimia ili kujua hali tu hana. Sasa mimi nilikaa nikafanya kama ni mambo ya familia, family friends ndio. Lakini kutokana na tabia yake akasema mimi lazima nikafungue faili. Unaona, katika kufungua faili mimi nikahamisha kesi ilikuwa Charambe nikaipeleka Maturubai. Unaona, Maturubai ile faili wakaja nikafanya juhudi mpaka nikaliona. Unaona, nilivyoliona yule Ayubu ambaye ni afande akasemaje, hii faili lako nilikuwa nalo mimi kwa sababu huyu jamaa hii kesi zake ana mafaili matatu. Ndio maana moja la mke wake, moja la alimpiga askari alikuja kumshika, na moja la huyu mdogo wangu mimi.
Ya kupiga watu.
Kabidi yule kaka afande yule ndo akasema hamna mama, mimi nitakusaidia tu. Na huyu mtu katolewa kwa zamana.
Sababu zamana zilipo nje, mtu lazima apewe zamana. Kwa hiyo cha kufanya wewe lazima ripoti kila siku. Ndio hivyo hivi sasa hivi naondoka naenda kwa polisi tena. Nimeambiwa saa 11 niende pale kwa sababu asubuhi nimpeleka hospitalini nikachelewa, na yeye alikuwa ameenda Central Posta, akasema saa 11 njoo hapa mama. Ila mimi Jumapili inayokuja, Jumatatu inayokuja, kama akija, umesikia, naomba faili tupeleke mahakamani. Huyo polisi ameniambia, sababu hii kesi ni shambulizi la mwili, ni kesi ngumu hii. Nikamwambia sawa, ila jana kuja kuniomba samahani hapa yaishe. Nikamwambia samahani mimi, huyo mlengwa. Kama mimi samahani anisaidie chochote. Sasa samahani unakuja samahani, alafu mikono mitupu. Mimi nimeshakopa hela kwa watu. Nimekopa hela zaidi ya 200,000 kwa watu, nimemtibia mdogo wangu. Maana waya kuweka na madawa 120,000. Si ndio? Usafiri wa usiku nilikuwa natembea usiku karibu 200,000. Tena nimehela ni hela ni nyingi, useme nimepunguza kutokana na ubinadamu. Unaona? Kwa hiyo mimi kama hamna hela mimi sitakuwaeleweni. Naombeni haya mambo twende huko kwa polisi mbele. Ndio haya tulioishiana jana.
Yaani nimesikitika sana siku ile ilivyotokea huyu, mimi nilikopo sipo hapa mtaani. Narudi anambia wewe mdogo wako Jeni mbona kapigwa? Na ile Jose alikununulia bia jana. Nikamwambia yule mwenda azimu. Kampiga kamtoa meno, nikamwambia mnamtoa meno yupo wapi? Yupo ndani au yupo kwake anakula ugali? Eh? Bwana, sijui wenyewe umeongea vipi, mimi sielewi sasa tujishe kufikisha tu habari. Nikamwambia kuja kumuona mdomo huu dagea.
Hivi hapo mdomo umenywa hivi?
Huo, yani hapo yani umetulia hapo mara nne, mara nne yake hapo umetulia. Yaani ulikuwa huu siku ya kwanza nilipokuambia ile siku ya kwanza ya pili yake ungekuja ungemkuta huu.
Maana kapigwa Alhamisi jioni saa 4 usiku, waya kafungwa Jumatatu.
Unakuja kuchukua hapa.
Sasa fikiria maumivu alikuwa nayo hizo siku tatu za nyuma.
Yaani mpaka kulioza kabisa huko juu kulibadilika kulikuwa kwa yaani kama kijivu kulibadilika.
Mpaka kulibadilika, ikabidi wamkwangue ndio akaanza kufunga waya.
Eh.
Unaona? Kwa hiyo yeye ana ubinadamu, ana unyama.
Halo.
Habari yako?
Salama mama.
Hapa unaongea na Clouds FM eh?
Nani?
Unaongea na Radio Clouds.
Sawa mama.
Kuna tuhuma moja tumeipata kutoka kwenu Mbagala huko kwamba wewe una tabia ya kuwapiga wanawake, ukiwatongoza akikukataa unawapiga.
Wanawake?
We si Jose?
Eh.
Ndiyo, yani wanawake huko mtaani kwenu kwa kuna msichana mmoja anaitwa Jeni, juzi umempiga mpaka umemlegeza meno.
Eh.
Inasemekana kwamba hiyo ndio tabia yako, unatongoza mwanamke akikukataa unampiga. Halo? Halo? Jose? Kaingia mitini, subiri nipige tena.
Na kazi usinisumbue kiasi kidogo. Nitaongea nawe baadaye. Ah, achana, nitakupigia mimi simu.
Sikilize basi tuongee kidogo.
Nakusikia kitu gani?
Nini unapiga wanawake hujui kama ni kosa kisheria?
Kweli sasa njoo nichukue unaponiona nilipo. Ah, nipo kazini niache.
Sasa Jose, kwa nini unafanya mambo kama hayo mshikaji wangu?
Wewe nisikilize bwana, usinisije kihivyo. Mimi nakwambia sijui mambo hayo, unaniambia nini? Njoo nichukue, tunataka kunichukua kwani mimi si Mtanzania?
Mimi sitaki kukuchukua na kuuliza tu.
Bana wewe niache bwana, nimekuambia njoo nichukue. Ah, kwa wewe uelewe. Hebu nisikilize basi, ukalikotoka hamna polisi, mbona unanichanganya? Wewe nisikilize, huyo mtu kapigwa wapi?
Mbagala.
Bwana, utajua mwenyewe na Mbagala yako hiyo. Usinisumbue bwana.
Unipigie vitu vya maana, unanipigia vitu ambavyo unaniambia sio vya maana. Sasa nikujibu vipi unavyofikiria?
Hapana, yule dada ameumia Jose. Sikiliza nikwambie, yule dada ameumia na umemuumiza, umempiga ngumi mdomoni.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Hiyo tabia unaoifanya ya kupiga wanawake sio tabia nzuri, huo sio ujanja, huo ni ushamba Jose.
Lakini kutokana na tabia yake akasema mimi lazima nikafungue faili. Unaona, katika kufungua faili mimi nikahamisha kesi ilikuwa Charambe nikaipeleka Maturubai. Unaona, Maturubai ile faili wakaja nikafanya juhudi mpaka nikaliona. Unaona, nilivyoliona yule Ayubu ambaye ni afande akasemaje, hili faili lako nilikuwa nalo mimi kwa sababu huyu jamaa hii kesi zake ana mafaili matatu. Ndio maana moja la mke wake, moja la alimpiga askari alikuja kumshika, na moja la huyu mdogo wangu mimi.
Ya kupiga watu.
Kabidi yule kaka afande yule ndo akasema hamna mama, mimi nitakusaidia tu. Na huyu mtu katolewa kwa zamana, kwa sababu zamana zilipo nje, mtu lazima apewe zamana. Kwa hiyo cha kufanya wewe lazima ripoti kila siku. Ndio hivyo hivi sasa hivi naondoka naenda kwa polisi tena. Nimeambiwa saa 11 niende pale kwa sababu asubuhi nimpeleka hospitalini nikachelewa, na yeye alikuwa ameenda Central Posta, akasema saa 11 njoo hapa mama. Ila mimi Jumapili inayokuja, Jumatatu inayokuja, Kama akija, umesikia? Naomba faili tupeleke mahakamani. Huyo polisi ameniambia. Sababu hii kesi ni shambulizi la mwili, ni kesi ngumu hii. Nikamwambia sawa. Ila jana kuja kuniomba samahani hapa yaishe, nikamwambia samahani mimi huyo mlengwa. Kama mimi samahani anisaidie chochote. Sasa samahani unajua samahani, alafu mikono mitupu. Mimi nimeshakopa hela kwa watu. Nimekopa hela zaidi ya 200,000 kwa watu, nimemtibia mdogo wangu. Maana waya kuweka.
Angekuwa mtu mwelewa angenisikiliza, alafu akasema subiri nimsubirie nani? Nimsubirie dada. Ila yeye alijichukulia sheria mkononi, akaniadhibu mimi muda mrefu.
Sio huyo, hadi mimi mwenyewe hapa. Sio huyo shoga yangu, mimi mwenyewe hapa. Si unajua sisi wenye vikao vya pombe. Mara kaja akatukuta tumevaa tumependeza, tunakaa pale unakunywa, tunakunywa, tunakunywa, tunakunywa. Sasa akishamaliza anakuuliza twende. Unamuuliza wapi? Wewe una mkeo na sisi hapa majirani. Na jina langu unaniita jirani, si jirani, si jamana, si jirani bora. Sasa leo hii inakuwaje ndugu yangu unaniita mimi twende tukalale? Huo unakuwa si ungwana. Ukimkataa mimi kwa siku atakukataa kama ukinipiga mimi wewe utajua ndugu zangu. Ni kawaida yake, ni kawaida yake. Yaani akishakunywa pombe tu.
Yupo mwingine jirani tena hapo. Yupo mwingine nyumba ya pili naye kamtangazia mbele kwa mume wako, kwa mume wako nimetembea na mke wako.
Naye kamtongoza kwamba nimetembea na
Yaani huyo Jeni huyo anajishaua sana. Anitaki mimi na kumika kabila moja naye. Mimi kabila huyo ni nanili, ni Mkuria, sisi Wajita.
kabila gani sasa?
Sisi tunamheshimia tu kwa sababu watu wa bara wote si ndugu tu. Ananiambiaje? Nimemweza. Kama nimempunywa punywa atamtongoza nani? Yaani nimemfanya makusudi huyo Jeni huyo.
Mimi nasikitika kitu kimoja, umesikia? Mtu ameshamuumiza mtu, lakini utu hana, ubinadamu hana. Hata kuja kumsalimia ili kujua hali tu hana. Sasa mimi nilikaa nikafanya kama ni mambo ya familia, family friends, ndio? Na madawa 120,000, si ndio? Usafiri wa usiku nilikuwa natembea usiku karibu 200,000, tena nimehela ni hela ni nyingi, useme nimepunguza kutokana na ubinadamu. Unaona? Kwa hiyo mimi kama hamna hela mimi sitakuwaeleweni. Naombeni haya mambo twende huko kwa polisi mbele. Ndio haya tulioishiana jana.
Yaani nimesikitika sana siku ile ilivyotokea huyu, mimi nilikopo sipo hapa mtaani. Narudi anambia wewe mdogo wako Jeni mbona kapigwa? Na ile Josa alikununulia bia jana. Nikamwambia yule mwenda azimu. Kampiga, kamtoa meno, nikamwambia mnamtoa meno yupo wapi? Yupo ndani au yupo kwake anakula ugali? Bwana, sijui wenyewe umeongea vipi, mimi sielewi sasa tujishe kufikisha tu habari. Nikamwambia kuja kumuona mdomo huu dagea.
Hivi hapo mdomo umenywa hivi?
Huo, yani hapo, yani umetulia hapo mara nne, mara nne yake hapo umetulia. Yaani ulikuwa huu siku ya kwanza nilipokuambia ile siku ya kwanza ya pili yake ungekuja ungemkuta huu.
Maana kapigwa Alhamisi jioni saa 4 usiku, waya kafungwa Jumatatu.
Umeoja kuchukua hapa.
Sasa fikiria maumivu aliyokuwa nayo hizo siku tatu za nyuma mpaka kulibadilika, ikabidi wamkwangue ndio akaanza kufunga
Yaani mpaka kulioza kabisa kujua kulibadilika kuliko kwa yaani kama kijivu ulibadilika.
We.
waya. Unaona? Kwa hiyo yeye ana ubinadamu, ana unyama.
Halo.
Habari yako?
Salama mama.
Hapa unaongea na Clouds FM eh?
Nani?
Unaongea na Radio Clouds.
Sawa mama.
Kuna tuhuma moja tumeipata kutoka
Nilikuwa napika hapo, akapita, nikamwambieje, wewe Jose, kwa nini unakuwa na tabia mbaya mume wa mtu lakini haujiheshimu? Kwa nini mimi unanitaka mimi sikutaki alafu unanitangazia vibaya unaniambia mimi umetembea na mimi? Yeye akaniambieje? Kwa hiyo una uhakika? Nikamwambia hivi uhakika ninao. Mimi nikainama, akanivizia akanipiga ngumi za mdomoni. Nikaanguka chini, ndo nikapiga kelele. Watu wakaja hapo, kanipiga hapo, damu zikavuja, watu wakajaa, watu wakaja wakamshika. Walipomshika, kumbe bado anaendelea na visa, nataka kuendelea kwa nini kunipiga. Watu wakanibeba wakanipeleka sehemu nyingine pembeni. Nikasema mama nakufa. Mara dada akafika. Dada alipofika akasema, wewe kwa nini unampiga mdogo wangu? Kwani kakosea nini? Hadi unampiga kiasi hicho unamuumiza. Twende kituo cha polisi. Tukaenda kituo cha polisi. Kwanza tukaanzia hospitalini, tuvaanzia hospitalini wakakataa, ndo tukaenda kituo cha polisi. Nimetoa maelezo, alafu walivyomaliza ndo wakaniambia hivi, nenda kwanza hospitalini kwanza kwa sababu umeumia sana. Nilipofika hospitalini pale wakaanza kunisafisha safisha, kidonda kilikuwa nini sana, kilikuwa kina damu sana, nimeumia sana. Nilimaliza hapo nilikuwa siwezi hadi kuongea huku katika nini, katika taya huku nilikuwa siwezi kuongea.
Taya.
Kisa kikubwa alikuwa ananitaka huyo mbaba huyo, alafu ni mume wa mtu, wanawake wawili, lakini ajiheshimu. Mtu unamheshimu kama kakako, lakini yeye mwenyewe ajiheshimu. Yani ni sana, mimi namheshimu kama kakaangu, lakini yeye anitaka kinguvu, ndio maana alinivizia. Akanipiga hivyo.
Alafu anajitapa kwa watu, anawaambiaje? Nimemkomesha huyo. Yes, anajidai sana huyo Jeni, nimemkomesha. Huyo Jose huyo ndio hivyo anavyojitapa. Ina maana alizamilia kuning'oa meno yote, nadhani hata kuniua alizamilia. Meno ya mbele haya. Sababu jana nililia sana, jana yalikuwa yameshuka. Walivyokuwa wamenishona nyaya zilikuwa zimenini? Zimeachia. Leo nikarudi tena wakanirekebisha tena, wakanifunga tena.
Wamekushona wamekuwekea wewe?
Wameniwekea waya, wamenishona nina waya.
Kwa ndani ya taya au?
Kwenye meno kwa juu huko. Sio jana kwa vile nilikuwa na hasira nilivyokuwa nimemuona mimi. Nilimuona alafu alikuwa anajitapa kwa watu, nilivyomuona nikawa na hasira nikawa nalia. Ndio maana meno yalikuwa menini, zile nyuzi zilikuwa zimeachia. Kwa sababu huyo mkaka huyo mjeuri sana. Hapa mtaani yani anatangaza sifa mbaya sana, ndio maana tabia yake sio mzuri. Aliziki na wake zake. Yaani yeye akikutongoza ukimkataa anajitangazia kwa watu. Yule nimetembea naye. Yule nimetembea naye, mimi nikamuita kiustaarabu tu.